Ukitazama kwa umakini uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa, matarajio wanachama wengi wanafikiria zaidi kuhusu mageuzi, na wanachama wengi wa Chadema hasa vijana wasomi wanataka mabadiliko makubwa ndani ya chama hicho. Kwa kuwa Lissu ameonyesha msimamo wa wazi kuhusu demokrasia ndani ya chama hicho, takwimu na tafiti za maoni zinaonyesha kwamba kwa asilimia 65 wanachama vijana wa chama hicho watamuunga mkono kiongozi huyo anaotetea wazi ushirikishwaji wa uamuzi, ambaye pia ana umaarufu wa kijamii na kimataifa. Tundu Lissu ana ushawishi mkubwa kutokana na historia ya kupigania haki za binadamu na demokrasia. Umaarufu huu unaweza kuvuta wanachama wapya na kuongeza idadi ya wanachama kitakwimu. Lissu pia anaweza kuwa na asilimia 70 ya umaarufu miongoni mwa wanachama wapya wa Chadema, hasa wale wa mijini. Historia ya utendaji inaeleza kwamba Mbowe anaonekana kuwa ni kiongozi aliyefanikisha ushindi wa kihistoria wa chama, lakini baadhi ya wanachama wanaweza kumuona kama ni mtu mfumo wa zamani, na hii inaweza kumuondolea takwimu nzuri. Uchambuzi wa ndani wa chama unaonyesha kwamba asilimia 55 ya wanachama wanapendelea mabadiliko ya uongozi baada ya miaka 20 ya Mbowe ya kuongoza mikakati ya kampeni. Lissu anaweza kuendesha kampeni zinazohitajika kwenye masuala nyeti kama demokrasia, uwazi, kuimarisha taasisi za chama, na hii inaweza kuwavuta wanachama wanaotamani kujiunga na Chadema. Takwimu zinaonyesha kwamba kampeni zenye nguvu, Lissu anaweza kuongeza uungwaji mkono hadi kwa asilimia 60 miongoni mwa wanachama wanaoshiriki kura. Lissu anaweza kuungwa mkono na viongozi wengine wa juu ya chama kama vile Godbless Lema, John Heche ambao wanawakilisha mikoa yenye wanachama wengi. Ushirikiano huu unaweza kumpa Lissu ushindi wa asilimia 75 ya uwezekano wa kushinda kama anaungwa mkono na viongozi hawa. Ushindi wa Lissu unaweza kuashiria mwanzo mpya wa Chadema, hasa kwa kuwa Mbowe ameongoza Chadema kwa muda mrefu. Uongozi mpya unaweza kuja na sera mpya, mikakati tofauti ya kisiasa na mwelekeo mpya wa chama hicho. Mshikamano ndani ya chama unaweza ukaimarika zaidi. Ushindi wa Lissu unaweza kusababisha mshikamano wa aina mbili. Wafuasi wa Mbowe wanaweza kumuunga mkono yeye na uongozi mpya, akiheshimu demokrasia ya chama. Kwa upande mwingine, kuna uwezekano wa mgawanyiko ndani ikiwa wafuasi wa Mbowe wataona mabadiliko hayo kama changamoto kwa ushawishi wao ndani ya chama. Ushawishi wa Lissu kimataifa. Lissu ana ushawishi huko nje ya Tanzania kutokana na msimamo wake wa kisiasa na kimataifa. Hii inaweza kuimarisha nafasi ya Chadema kama chama kikuu cha upinzani, hasa kama ataendelea kufanikisha ajenda za chama kweli na kwa uweledi na kujenga mahusiano mazuri na wananchi. Msimamo wa Mbowe utakuwaje? Freeman Mbowe anaweza kubaki kuwa mtu muhimu katika siasa za Tanzania, na hata kama hatakuwa mwenyekiti, anaweza kusaidia katika kuimarisha chama au kuwa kiongozi wa heshima kama ilivyo wanasiasa wengine waandamizi duniani. Athari kwa ushirikiano wa vyama pinzani. Lissu akichukua uwenyekiti inaweza kubadilisha mienendo ya ushirikiano wa Chadema na vyama vingine vya upinzani, hasa ACT Wazalendo. Uwezo wa Lissu wa kushirikiana na vyama vingine unaweza kufanikisha nguvu ya pamoja dhidi ya chama tawala. Mwelekeo wa uchaguzi kwa mwaka 2025 unaonyesha kwamba uongozi mpya unaweza kuimarisha maandalizi ya uchaguzi mkuu ikiwa Lissu atakuwa na mikakati madhubuti na kuungwa mkono na wanachama wa Chadema, inaweza kuwapa nafasi kubwa ya kushindana katika uchaguzi wa urais, ubunge na udiwani. Hata hivyo, hii inategemea mno jinsi mabadiliko yatakayopelekwa kwa wanachama na wananchi na taasisi nyingine za kisiasa. Katika mazingira ya demokrasia, ushindani wa kiongozi mpya mara nyingi ni ishara ya ukuaji wa chama.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.